Mitamboni hapa, nipo mitamboni na kijana wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana hapa Bowling Green, Kentucky, kama mnavyomuona, kijana mtanashati huyu hapa. Ni aje?
Salama kaka, habari za leo?
Fresh kabisa. Mambo anasemaje?
Salama.
Shughuli na harakati ziko fresh.
Sipo fresh kabisa, Mungu ana bless.
Right. Walio wengi sana wangetaka kujua jina lako, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Claude. Ya, watu wengi wanajua kwa hilo jina.
Claude. Yeah, labda una AKA ambayo kidogo watu wamezoea zoea hapa.
Hapana brother.
Una AKA Just Claude.
Yeah, just Claude.
Okay, jina nzuri sana.
Yeah.
So, kingine ambacho kimenifurahisha kwako na uliona unapendeza bwana. Umependeza kweli kweli, umetokea kinyamwezi, suti kali nini.
Oh, asante sana brother, asante.
Ni nani ambaye amekudesignia hii kitu?
Ah, kwa haraka haraka naweza nikasema ni mke wangu.
Mke wako.
Yeah, amenifanya nipendeze sana usiku wa leo.
I say, naona umependeza kweli kweli. Labda ningetaka nijue kwamba hii zimekugharimu zote kwa ujumla zimekugharimu dola ngapi?
Oh, zote kwa ujumla kwa haraka haraka acha niseme dola 500.
Dola 500 vyote kwa ujumla kabisa.
Dola 500 ya vyote kwa ujumla.
Alright, umependeza sana, umewakia wakia kweli kweli. So, umesema kwamba una mke.
Asante brother.
Hivi changamoto gani ambazo unazipata kwenye ndoa?
Ah, sijaona changamoto yoyote ile kwenye ndoa, so nimesha kwenye ndoa miaka 3 kwa sasa.
Mhm. Miaka 3. Oh, hongera sana.
Yeah, nipo kwenye ndoa.
So, hujakutana na changamoto zote zile.
No.
Kwa sababu kuna vijana wengi sana wanasema kwamba ukiingia kwenye ndoa ni kama unajifunga bwana, hauwezi kufanya shughuli zingine, labda huwezi kuzunguka zunguka sana, yaani kila ukienda mke wako anatakiwa ajue vitu kama hivyo, so wanaogopa sana kwenye kuingia kwenye ndoa. Unaweza kuambia nini?
Kwenye ndoa. So mi sifikiri kama kuna changamoto yote ile ambayo ipo kwenye ndoa.
Mm.
So kitu cha msingi hapo ni kutreat mke wako tu right.
Mhm.
Ya umpe vitu anavyohitaji, like uwe like you must be there for her. Yeah, that's it.
Alright. So labda unaweza ukawashauri wa vijana kuingia kwenye ndoa kuna raha au
Oh, kuna raha ndugu yangu.
eh?
Hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye ndoa.
Ya kweli?
Nakwambia brother.
Aise, naona kidogo uko happy happy sana na ndoa, uko so proud kuwa na mke nini vitu kama hivyo.
Oh, I'm telling you man.
Ni hongera sana.
Asante brother.
So okay, kuna shughuli ambazo unaziendeleza hapa za kijamii kuhusiana na wasanii. Nafikiri wewe ni manager wa record label, sijui inaitwa nini?
The CRK family.
The CRK Family.
The CRK family, yes.
Alright. Hilo jina limetokana na nini?
The CRK family.
Mhm.
So first of all ni lebo ya muziki.
Ndio.
So ni jina ambalo tuloliunda tu.
Yaani imetoka tu.
Imetoka tu kihivyo ya.
Hivi nani ambaye ameliunda hilo jina?
Peke yangu ni mimi.
Peke yako.
Yeah.
I say, jina nzuri sana.
Asante brother.
Kwenye record label yako kuna vijana wangapi au kuna wasanii wangapi?
Kwa sasa tuna wasanii watatu.
Watatu.
Ya mmoja anaitwa Agoboy Hunter, mwingine anaitwa Danny Brown, na mwingine anaitwa Matfa.
Mhm. Dan Brown, Matfa.
Ya, lakini kundi nzima linaundwa na watu watano kama sikosei hivi.
Watu watano. Lakini wanaoimba ni watatu.
Ya wanaoimba ni watatu.
Watatu.
Yeah.
Okay, au vijana na tuseme ni vijana wote au kuna binti mle ndani?
Kwa sasa bado tuna vijana tu, bado hatujamsaini binti yote yule.
Kuna vijana tu. So wanapatikana wapi? Labda ni hapa USA au vipi?
Wao wanapatikana pale Tanzania, ya kwenye mkoa wa Kigoma, ya ndo ambako wanafanya kazi zao.
Tanzania na kwenye mkoa wa Kigoma. So hongera sana kwanza kwa kazi ambayo unazidi kufanya kwa kusapoti vijana wetu. Nafikiri sisi wote tumetokea huko Tanzania, na ni vizuri sana kweli kweli kuendelea kuwasapoti vijana wetu na ni kazi nzuri sana.
Asante sana brother.
So nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kuchukua vijana na kuwasapoti?
Cha kwanza, sisi wote tunajua magumu yaliyopo kwenye nchi zetu Afrika, ya especially kwenye refugee camp.
Mm. Ndio. Ndio.
So tunaweza kusema pale kambini unaona vijana hawajishughulishi na mambo mengi.
Naam.
So nikajiona sasa mimi kijana mwenzao naweza nikawasaidia kwa jambo lipi.
Mhm.
Nikaona bora niwalete pamoja ili nianzishe mziki ili wajiendeleze na hizo shughuli.
Mm. Kulingana na umbali mlioko, wewe ulijuaje kwamba hawa vijana wanaweza kustahili kuingia kwenye mziki, wanaweza kustahili kuingia kwenye mziki? Wewe ulijuaje kwamba wana vipaji? Walifanya fanyaje vipi kukuconvince mpaka ukaamua kuaminia ukasema kwamba mimi nao nimekubali kufanya na nyie kazi?
So ndio maana nimetangulia kusema kwamba kule the CRK family linaundwa na watu watano.
Mhm. Ndio.
So kuna mameneja wawili
Mm.
So aliyeni approach ni Director Tolo ambaye anafanya vizuri pale kambini Nyarugusu.
Director Solo. Yes.
Yeah, so kwa sasa ni director mkubwa sana.
Mm.
So nafikiri unamfahamu.
Namfahamia sana ndio.
Yeah, so ndo aliyeni approach akaniambia kwamba brother, so unajua vijana wetu kuwa na kuna vijana wengi ambao wanajua kuimba mziki.
Mm. Ndio.
So vipi unaweza ukatusimamia kwa hilo?
Mm.
Nikasema bro, mimi ni mtu ambaye napenda mziki sana. Mziki ni kitu ambacho mi huwaga nakipenda sana.
Ndio. Ndio.
Kosa tu mimi sina sauti ya kuimba.
I say sio mbaya sana.
Yeah, kosa sina sauti ya kuimba, lakini mziki ni kitu ambacho napenda sana. Nikasema okay, kwa jinsi mimi napenda mziki, nikaona bora niwashike mkono ili tujiendeleze kwa kitu ambacho tunachokipenda sote.
Ndio. Mm. Mm.
So aliyeni approach ni Director Tolo ambaye kwa sasa ni manager wa The CRK Family.
All right. Director Solo. So mpaka sasa hivi mmefikia wapi kwa wasanii wako? Wamepiga hatua moja au bado kidogo ndo mmeanzaanza, inakuwaje?
The CRK Family yenyewe imeshakuwa na miaka karibuni 7 kama sikosei. Ya kwa sasa tumeanza mwaka wa 2015 mpaka sasa nafikiri ni miaka sijui kama 7 9 vitu kama hivyo ya.
Oh. Wow. 7, 7, 6. Yeah, kama so.
So tumeshakuwa na muda mrefu sana.
Okay, kwa vile mlivyoanza na mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani? Labda mmepiga hatua, mmefika mbele huko au kidogo bado?
Naweza nikasema hatua zinakuja, tunapiga step by step. Unajua vitu havijai kwa haraka.
Ndio.
So bora tunaenda step by step, lakini kwa sasa naweza nikasema mafanikio yanakuja kabisa.
Mm. Mm.
Yeah, mafanikio nayoona hapo mbele yatakuwa mazuri sana.
Ndio. Itakuwa mazuri sana.
Yeah.
So kuachana na hilo, kuna hapa mama Brian mke wako.
Yeah.
So ni mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za Injili. Ili kuwaje mpaka ukajua kwamba ana kipaji cha kuimba na ukaamua kumshika mkono mke wako pia?
Yeah, kama jinsi nilivyotanguliza kusema brother, mimi ni mtu ambaye napenda muziki sana.
Mm. Ndio.
Yeah, na sababu kitu ambacho kiliyosababisha mimi na approach Mama Brian ni kufuatana na sauti yake.
Mm. Sauti yake.
Yeah, so kuna kipindi fulani hivi alikuwa anaimba nyimbo za gospel, so nikasema wow.
Mm.
So jinsi gani nita approach na mwanamke? Nikasema kwa jinsi mimi napenda muziki ni bora ni approach na tuone kama tunaweza kuwa pamoja kwa mambo moja mambo mengine.
Alright. Kwenye kazi yake ya mziki mpaka sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Yeye Mama Brian.
Yes.
Kwa haraka haraka naweza nikasema labda nyimbo 10.
Ana nyimbo 10.
Yeah, nyimbo 10 nafikiri.
Yeah.
Nafikiri yeah.
Unafikiri? So, Mama Brian pia vile vile una manage wewe mwenyewe au anafanya kazi kibinafsi?
Yeah, ndio na manage mimi peke yangu.
Wewe peke yako.
Yeah.
So, hebu tuambie kwanza kidogo ulikutana naye vipi, labda kwenye shughuli za mziki mziki au vipi?
Yeah, Mama Brian.
Yes.
Yeah, kwenye muziki.
Hebu tuambie kidogo, ulikutana naye vipi mpaka ukafikia ukaamua kumchukua?
Sikumbuki vile lakini utaweza siku nyingine basi.
I say, naona akakimbia bwana, akakimbia swali, kakimbia swali.
Yeah.
Kijana mwenyewe huyo hapa. Hey. Kama ulivyosema kwamba we ni manager na una manage record label pamoja na mke wako. Hivi kuhusiana na tuongelee kwanza kuhusiana na record label yako, kwa sababu wewe unaishi mbali na wenyewe wanaishi, wewe unaishi huku Marekani na wenyewe wanaishi Tanzania. So haijawahi kutokea siku fulani ukawatumia hela afu wakazivuruga vuruga nini, wakazitumia vigisi tofauti na gisi unavyotaka wewe?
Yeah, brother, changamoto huwaga hazikosi kwenye maisha ya mwanadamu, na hilo siwezi nikaliongelea sana kwa sababu mimi nawaaminia mameneja ambao nawatia kule.
Mm. Mm.
So sijawahi kupata malalamiko yote kutoka kwa wasanii wangu kwamba oh, tumedhulumiwa hiki, tumekosa hiki, tumekosa hiki.
Mm.
Sijawahi kupata changamoto kama hizo.
Ndio.
So nafikiri kwa sasa kila kitu kipo fresh kabisa.
Maisha yanaenda.
Yanaenda kabisa brother.
Kazi kazi. So unaweza kuahidi nini mashabiki ambao wanafuatilia record label pamoja na mke wako kuhusiana na kazi, unawaahidi nini? Kwa sababu walio wengi sana wanatoa EP, wengine maalbum, wengine inakuwa ni kazi juu ya kazi, yani ikitoka hili linaanguka juu ya lingine, ikitoka hili linaanguka juu ya lingine. So unaweza kuahidi nini labda mashabiki zako?
Ambacho naweza nikaahidi washabiki wa The CRK Family kwamba kuna vitu vikali ambavyo vinakuja hapo mbele.
Mm.
Tuseme kuna collab nyingi ambazo tutafanya na wasanii wakubwa wakubwa ambao wameshasonga kimziki kama wakina, sitowataja majina lakini wasanii wakubwa tu.
Ndio. Labda utufungulie kidogo tu, kidogo tu.
Yeah, so
Labda utuambie hata mmoja ambao mshakuwa naye kwenye processing. Labda unaweza kutuambia tu kidogo, mashabiki labda wanahitaji kujua. Nafikiri mashabiki wengi wanahitaji kujua kuhusiana na hilo swala bwana. Hebu tuambie kidogo. Labda kuna msanii yupi ambaye mshakuwa naye kwenye processing za kufanya naye kazi?
Brother, nisiwe mnafiki, aza nisiwe mwongo wa kusema, naweza nikasema ni wengi tu, ni wengi.
Mmoja.
Ni wengi tu brother.
Tunaomba tutajie mmoja kidogo, yaani kuwapa moyo mashabiki basi.
Ah brother, nikwambia tutafanya collab na Alikiba, utaamini?
Si, wale ni wasanii na pia vile vile Alikiba ni msanii. Maybe
Yeah, tuna collab na Alikiba hapo mbeleni.
ishakuwa kwenye processing au msha.
Ah, hiyo ipo kwenye process kabisa.
Wow.
Yeah. So muda
Nafikiri mnaona hawa watu wako busy kweli kweli, wanafanya kazi kama alivyosema hapo manager kwamba wana collaboration na King Kiba. Yo, yo. Nafikiri mnamjua bwana Alikiba from Tanzania ni msanii mkubwa sana from East Africa pamoja na Tanzania nzima. So wameahidi kwamba wanakuja na collaboration na King Kiba. So hongera sana kwanza na unajua Alikiba ni msanii mkubwa sana, na imekuwaje kwaje mkapata content za Alikiba? Kama unavyojua wasanii kujibu ma DM za watu inakuwa ni ngumu sana. Imekuwaje kwaje? Au kuna mtu kule ambaye amekuunganisha unganisha issue?
Kwa muda unaongea na manager. Na manager as a niseme nijite manager as a CEO.
Vyote, kwa sababu manager, CEO, we ndo mwandalizi na we ndo mkuu mkurugenzi, so we ni CEO vile vile manager.
Ni vimoja, right? Yeah. Yeah. So kwa sasa unaongea na manager wa the CRK Family. Kwa hiyo mambo yote ya collaboration yanapita kwangu kwanza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba vitu vyote viko under control.
Yes.
So kila kitu kipo fresh kabisa.
Yaani tayari mshaongea na Alikiba, kila kitu
Make the CRK Family featuring Alikiba ipo njiani.
is coming. Oh wow.
Watu wakae mkao wa kula tu.
Wow. Hongera sana ise, kazi nzuri sana unafanya vizuri sana.
Yeah, asante brother.
So, vipi kuhusiana na wasanii wako? Hivi wanatoa kila mtu single single au ni ya group kwa pamoja?
Kwa sasa bado tunafanya group like wanatoa kwa pamoja, lakini siku zinazokuja hapo mbeleni tutajaribu kufanya kwanza kila msanii atoe single, like atoe wimbo wake binafsi. Ya, unajua ukishakuwa kwenye lebo ni vizuri kupia kazi kwa pamoja ili mzoeane masauti na vitu vingine tu.
Yes.
So mimi si mwimbaji, lakini nafikiri kupia kazi kwa pamoja ni jambo moja nzuri sana.
Ndio.
Ya, na chemistry ambao wanayo wasanii wangu wa the CRK Family, wana chemistry kali sana. So wanavyo pia collab na wasanii wengine, bro, nikisha kuonesha comment right now utakuta comment ziko positive always.
Yeah. Yeah. Wow.
Wameua, wameua, wameua. So na ni kitu ambacho mimi kinanipa moyo sana ndugu yangu.
So, unajua mtu ukiwa na manage watu inakuwa inapendeza sana na unavyoona kazi zinaenda vizuri, chemistry nini. Lakini mimi nimesikia fununu fununu bwana kwa mbalimbali huko kwa watu wanasema kwamba unatangaza kumsaini mwingine msanii tena ni wa kike. Hebu tuambie kuna ukweli kiasi gani hapo?
Kumsaini msanii wa kike right now, bado.
Kwa hiyo hizo fununu ambazo nimesikia ni za uongo uongo.
Yeah, bado kabisa. Lakini hapo mbeleni tutasaini wasanii wengi sana, like wenye vipaji vikali.
Ndio.
So watu wawe tu active muda wote ule, tutatuma ma application sehemu mbalimbali. So cha kufanya tu hapo ni kujaza application, unaingia kwenye mashindano, tunaangalia kipaji chako.
Ndio. Ndio.
So ukishapita kwenye mashindano basi unasajiliwa the CRK Family.
Unasaidia. The CRK Family.
CRK Family, yeah.
CRK Family. I say jina ni ngumu lakini ni nzuri kweli kweli kama unavyosikia CRK Family. Jina nzuri sana bwana. Hongera sana tena hata kwa jina umeua kweli kweli, umetisha sana hata kwa jina nini.
Asante brother, asante.
Japokuwa kwangu ni ngumu kulitamka lakini ni jina zuri sana.
Yani the CRK Family.
The CR. So manager kama manager Claude, unaweza kuahidi nini mashabiki zako pamoja na wasanii wako kwa muda unaokuja huko mbele?
Mashabiki zetu wa the CRK Family waahidi kitu kimoja. Kaeni Unaweka mkao wa kula ya mkao wa kula.
Mkao wa kula.
Kuna vitu vikali vinavyokuja. Kuna collaboration nyingi zinazokuja, kuna EP.
Ndio?
Najua nilikuwa bado sijaongelea hilo. Kuna EP inayokuja.
Yes. Ehe.
Na hiyo EP itashirikisha wasanii wakubwa tu.
Wakubwa tu.
Wakubwa tu.
Wow. Na mmoja wao akiwa ni Alikiba.
Mmoja wake ni Alikiba. Na wengine sitowataja.
Au hizo ni siri za kampuni, siri za familia, au sio? Kama mnavyoitwa family.
Yeah, the CRK family.
Kwa yani pale pale mnaficha ficha nini? Lakini kwa kizuri umewaambia watu na nafikiri watasubiri kwa hamu kubwa sana kusikia sauti ya King Kiba pamoja na CRK Family.
King Kiba. CRK family. Yeah.
Yes, oh, okay. Sisi tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru sana kweli kweli kwa kuitika wito wetu kwenye studio za Kaka Jambazi TV. Hongera sana na shukrani sana.
Asante sana brother. Mimi nimeshukuru sana kuja kwenye ofisi zenu. Ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kihappen.
Yes.
Na naweza nikasema leo ni siku moja ya furaha sana kwenye maisha ya manager wa the CRK Family.
You all right?
So ni waahidi tu mashabiki wetu wa the CRK Family, make sure una subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV.
Asante sana.
Yeah, so make sure unafanya hivyo. Na cha kuahidi tu, stay tuned. Saturday tarehe 8 the CRK Family tunaachia audio ambayo tumewashirikisha Grand Music, ambao tumewashirikisha wakina Nyagomen, yani msanii ambaye anayefanya vizuri pale kambini.
Yes. Yes. Yes.
Na tarehe 15 tunaachia video ya sisi na Grand Music back to back, ndugu yangu.
Video. Koni back to back. All right.
Yeah.
I say, shukrani sana. Ni ndugu yetu hapa anaitwa Claude. Nafikiri tumepiga mastori mengi sana na nafikiri mtaenjoy sana kwenye interview hapa kali sana sana na ndugu yetu huyo hapa. Mimi ni The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, na nyuma ya kamera ni AGP for real. Jamaa anatisha sana. Hebu mtafute kwenye Instagram yake kwa jina la AGP for real. Tutakumetisha kinoma noma. Sina la ziada, chao chao.